Na katika huu mchakato wa jezi mpya tumefanya biashara kwa sababu watu wote nilikuwa nawaambia nendeni, lakini nilimwomba yule kijana akazileta ofisini, watu wengi wakawa wamechukua chukua. Lengo ni kuisupport timu yangu, lakini pia mimi kama mkurugenzi natakiwa au ni michezo ni sehemu mojawapo ambayo naifanyia kazi na kuisimamia. Na ndio maana kwenye halmashauri tuna kitengo kinachoshughulikia masuala ya michezo na utamaduni. Kwa hiyo kuwaita kwenu pia au kukutana kwetu pia ni tuweze kujadili hata vitu mbalimbali vinavyohusu michezo. Kwa hiyo sio kwa ajili ya tu kwamba ni shabiki, lakini pia ni sehemu yangu ya majukumu. Lakini pia nimefurahi baada ya kusikia kwamba mpo na mkakubali kuja. Kwangu pia ni faraja kwa sababu tuna mambo ambayo tunatamani tuyajadili lakini tunakosa nafasi. Na ndio maana nikamuita afisa ardhi. Huyo bwana ni afisa ardhi wa halmashauri ya Meru. Tunazo fursa nyingi ambazo ziko ndani ya halmashauri yetu. Nikasema basi si vibaya wanasimba wenzangu au wapenda michezo wenzangu wakazisikia. Kuna mtu pia anaweza akawa interested kuwekeza binafsi, lakini pia kuwekeza kama timu, lakini kama wadau mbalimbali wa shughuli za michezo. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Lakini pia kama nilivyosema kwamba ndani ya halmashauri sisi tuna fursa nyingi ambazo zinaweza zikawa uwekezaji kwenye upande wa michezo. Tuna eneo ambalo pia tumelitenga la kwa ajili ya Sports Academy. Ziko ekari kama ni 50, Ziko ekari 50 ambazo yani ukizifanya uwekezaji kwa ubia au kwa yani vyovyote itakavyokuwa, tuna hiyo fursa.
Ekari 50.
Lakini sio hiyo academy tu, tuna maeneo mengine kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo, lakini tuna maeneo ya makazi, tuna maeneo ya biashara.
Asubuhi ya leo tunayo furaha kubwa kuja kukutembelea hapa ofisini kwako na kuzungumza mawili matatu kuhusiana maendeleo ya klabu yetu ya Simba, lakini vile vile maendeleo ya Tanzania yetu. Sisi tupo kwenye ziara ya kuzunguka sehemu kubwa Tanzania, kwenye kampeni yetu ya kutoa elimu kwa wanachama na mashabiki wetu wa Simba Sports Club kuhusiana na janga kubwa ambalo linaikabili sekta ya michezo ikiwemo Simba Sports Club, janga la jezi feki. Tunafahamu kuna vita kubwa ya kupambana na vita maharamia wa jezi feki ambayo imekuwa ikiendeshwa kwa kuwakamata wahusika, kuwafikisha kwenye vyombo vya dola, lakini kama haitoshi kutaifisha bidhaa zao na mali zao. Lakini tukakaa tukaona haitoshi hiyo peke yake ya kutumia force. Badala yake hebu tuwekeze kwenye kutoa elimu kwa wanasimba wenyewe, wawe ndio mstari wa kwanza kukataa na kupiga vita jezi feki. Kama mwanasimba ataamua kutonunua jezi feki, maana yake ni kwamba wale wauzaji watakosa sehemu ya kwenda kuuzia na automatic itawalazimu kuacha biashara hizo. Lakini kama tutaendelea kununua, maana yake tunawaunga mkono, tunawapa nguvu, tunakuza mitaji yao na wanaendelea kuzalisha na kuuza kila siku. Na jezi feki ni mzigo mzito kwa taasisi, kwa maana klabu inakosa mapato mengi kutokana na uwepo wa bidhaa feki. Klabu inapoteza fedha nyingi na klabu inashindwa kukua kiuchumi kutokana na uwepo wa jezi feki. Sasa tumeamua kuingia mitaani kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba wenyewe wanunua jezi, kuwasisitiza ya kwamba waache kununua jezi feki. Wakati vita ya upande mwingine inaendelea ya kuwakamata wale wanaohusika kwa kushirikiana na vyombo vya dola, lakini hebu kwanza tusafishe akili za watu, tueleze watu umuhimu wa wao kununua jezi original, na tueleze watu athari wanaoitengeneza kwa kununua jezi feki.
Kwa hiyo tumeanza ziara hii, tumeanzia Pwani, tumekwenda Tanga na tumepita Moshi na sasa tuko Arusha kuzungumza nao hawa, kuambia faida ni ipi ya wao kununua jezi original na hasara ni ipi. Lakini kwenye kumwambia mtu usinunue feki, nunua original, kuna mwingine hata hiyo original hajawahi kuiona. Kwa hiyo akiona feki na original anashindwa kutofautisha. Kwa hiyo tukaamua kutembea na mzigo wa jezi. Tunapomwambia mtu usinunue feki, nunua original, tunamuonesha original yenyewe ikoje, inafananaje, ina features gani ambazo zinaweza kuitofautisha original na ile feki. Sababu unaweza ukakaa Dar es Salaam ukafikiri kila mtu anayejua jezi original ya Simba, lakini kuna remote area huko watu hawaijui jezi. Wakiiona kwenye TV alafu akija kuona live hawezi kujua tofauti ni ipi. Madhali na logo ya Simba hapa, ina muokola hapa, imeandikwa Jeruti Diadora, anajua hii ndio ya kwangu. Kwa hiyo tumeanza ziara hiyo tangu juzi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakopita mwitikio ni mkubwa, watu wanaelewa kidogo. Hatutegemei kuona athari yake ndani ya muda huu mfupi, lakini tunatarajia huko baadaye watu watakuwa wameelimika vya kutosha na kuamua kuachana kabisa na kununua jezi feki. Kwa hiyo tulivyopata mwaliko wako tukasema itakuwa ni jambo jema zaidi, kwa sababu nyinyi ndio wenye mamlaka, nyinyi ndio watu wa halmashauri ambao mna wafanyabiashara wengi wenye maduka na vitu kama hivyo, ambao wengine wao katika hao wafanyabiashara ndio ambao wanauza jezi feki. Kwa hiyo walau na nyinyi mkatusaidia kukemea kwenye eneo hilo, kwa sababu maendeleo ya Simba Sports ndio maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Hapa kaka yangu amezungumzia uwepo wa maeneo huku ambayo yanahitaji uwekezaji ikiwemo kujenga Sports Academy. Kwa kama tutakuwa financially tuko sawa sawa Simba Sports Club, tunaweza kujitanua na kufanya uwekezaji katika maeneo hayo mengine. Lakini kama tutaendelea kupitia msoto huu wa kiuchumi ambao unatokana na mashabiki wetu kuegemea zaidi kwenye kununua bidhaa feki, manake Simba itaendelea kuwa ndogo pale pale, itashindwa kujitanua, itashindwa kujiwekeza, tutakuwa tukifanya mambo yale yale kila siku na tutashindwa kusogea pakubwa zaidi. Kwa hiyo tumeamua kuingia mtaani na tunashukuru tumekutana nawe mkurugenzi, utatusaidia kwanza kwa kuanza na wafanyakazi wako hapa, japo sijamuona aliyevaa feki hiyo yenyewe usiogope. Kwa hiyo letu ndo hilo mkurugenzi, na sisi tumefurahi kuachilia mbali kuwa mkurugenzi, lakini ni mnyama mwenzetu. Kwa hiyo technically hii halmashauri ya Arumeru ni ya kwetu sisi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo bwana Mpanju hapa unaweza ukamtafutia sehemu nyingine.
Tuko wengi sana wana Simba. Ili atupishe.
Alafu tukaleta afisa ardhi mwingine ili tunapokaa kuzungumza maendeleo ya klabu yetu tunakuwa tuangaliani usoni. Kwa hiyo tunashukuru sana mkurugenzi kwa kutualika na tumefurahi, mimi na timu yangu yote tumefurahi sana sana sana, na tunakutakia kila la heri katika utimizaji wa majukumu yako.
Tukiwa uwanjani au nje ya uwanja, mimi ni Simba. Lakini tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu tunaona anavyo support sana sekta ya michezo. Kwa hiyo mimi kama msaidizi wake siwezi kuwa nyuma, na ndio maana nikasema tukutane, tujadiliane, tuongee, kwa sababu hicho mnachokisema cha kwamba watu wakinunua jezi feki mnaporomoka kiuchumi, hiyo pia sisi halmashauri inatuhusu, au tuseme serikali kwa ujumla inaturuhusu, kwa sababu hakuna serikali ambayo inakubali vitu feki. Kwa hiyo sisi tumelipokea na tutaendelea kutoa elimu kupitia wanasimba, na hapa bahati nzuri wengi ni wanasimba.
Maendeleo ya jamii pale mwana Simba na tayari ana jezi. Lakini tuna afisa utumishi, maafisa utumishi wangu karibia wengi ni watu wa Simba, lakini tutawaunga mkono. Mimi mwenyewe pia siwezi kununua vitu feki. Kwa sababu kwa nini ununue feki? Wewe ni feki kwani? Hapana. Kwa hiyo tufikishe tu ujumbe kwamba tujipende, tununue vitu ambavyo ni original, sio kwa ajili ya Simba tu, lakini kwa ajili hata ya wewe mwenyewe. Ukiwa umevaa kitu ambacho ni original, unakuwa ni mtu mwenye thamani mbele ya watu wengine. Mwisho kabisa nawakaribisha muda wowote na muwe tayari kutupokea afisa michezo. Kuwa karibu na wewe ndio unasimamia michezo. Yaani natamani siku moja muende mkacheze na veterani wa timu ya halmashauri ikacheze na veterani wa Simba. Ni kujipanga tu, wala sio ya, na wala sio haishindikani. Haishindikani kabisa. Na mimi kama mkurugenzi nipo nitawasupport.